Na wasalimu wote katika jina la Yesu, watazamaji wa TV hii yetu, channel yetu hii ya Apostle Zakayo Kariithi Joseph, nikiwakaribisha tena mtazamaji popote ulipo duniani ukaweze kufuatilia TV yetu na utapata kuwa baraka kwetu, nasi tutaweza kuwa baraka kwako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mimi ni mtumishi ambaye Bwana ameniita kwa ajili ya kazi ya Mungu, na kila siku nakukumbusha wewe mtazamaji popote ulipo, unapoendelea kututazama na kusikiza habari ya ufalme wa Mungu, na wewe pia upate kujiamini ya kwamba haukuumbwa ukaja duniani tu uje, bali Bwana Mungu alikuwa na makusudi mema na wewe. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu ambaye wanadamu chini ya jua wangependa kuona maendeleo yako, wangependa kuona mabadiliko yako, wangependa kushuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yako, wangependa kuona Mungu akitenda matendo makubwa na wewe. Mimi namwamini Mungu asiyemwaibisha mwanadamu. Kila mara anasema ya kwamba Mungu aibishi mwanadamu. Anayemwaibisha mwanadamu ni Shetani, na siku zote Shetani amejaa aibu, na yeye anatafuta watu wa kuaibika naye. Hakuna aliyetembea na Mungu akaaibika. Yeyote aliyetembea na Mungu aliyaona matendo makuu ya Mungu yenye kuleta utofauti katika maisha yake. Ningependa kukukaribisha mtazamaji ukaweze kufuatilia channel hii, itakuwa baraka kwako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Leo nataka kuongea habari ya matokeo makuu ya Mungu ambayo yanatokea katika maisha ya muamini. Maana maandiko yasema ya kwamba unapomwamini Mungu, ishara, miujiza zinaandamana na wewe. Yaani haufai kumwamini Mungu ukaishi maisha ya kawaida tena, ukaishi maisha ya kawaida tena. Ni kama ukikutana na president wa taifa lako, ukutane na rais anayeongoza taifa lako na akubali kukaa na wewe, uingie ndani ya State House, lazima kiwango cha maisha yako kibadilike, lazima wewe mwenyewe ujisikie kuheshimika katika taifa lako. Vivyo hivyo na Mungu tunayemwamini Yesu Kristo, tunapoingia katika maisha yetu, tunapomkabidhi mioyo yetu yote tawale, yeye ni lazima akubadilishie maisha vile vile alivyobadilishia akina Petero waliokuwa wavuvi. Ninaamini wavuvi ni watu wa chini sana, ni watu ambao hawaonekani kuwa na udhamana katika jamii, lakini wavuvi wanahatarisha maisha yao pia kulala kwa maji usiku. Dhoruba inaweza kuwasomba wakafauka na wasionekane tena, lakini wamehatarisha maisha yao, wanaweza kufa wakati wowote. Ila Yesu alipokuja duniani alienda kutafuta wavuvi, akawafanya kuwa wanafunzi wake. Akina Petero na akina Andrea na wenzake wote walikuwa wavuvi. Yesu akaenda baharini, akaenda akawatoa huko, akawabadilisha, akawafanya wanafunzi walioleta utofauti. Hata siku ya leo karne yetu sisi tunaongea habari zao, habari njema ya ufalme na matendo makuu walioyatenda nyakati zile. Hata siku ya leo nataka niseme ya kwamba yanawezekana, inawezekana kwake aaminiye. Maandiko yasema ya kwamba katika kitabu cha Marko 16 kuanzia pale 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri habari njema kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuficha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Lakini maandiko yanasema ya kwamba mstari wa 19, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akasukuliwa mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Tunaona kwamba Yesu alipoondolewa juu yao, mbele yao, walitoka wakahubiri kote kote. Wakahubiri kote kote, Bwana akilithibitisha lile neno. Hakuwathibitisha wao, lakini Bwana alilithibitisha lile neno kwa ishara na maajabu iliyoandamana nalo. Yesu alichoandamana nalo sio wao, aliandamana na neno alilolisema. Ndio maana unaona Mungu ananitumia katika njia ya ishara, miujiza, maajabu yanatendeka, watu wanaokoka, watu wanabatishwa, watu wanapona magonjwa, watu wanamuona Mungu kwa viwango vikubwa. Nimeshuhudia Bwana akilithibitisha neno kwa ishara, maajabu. Nimethibitisha Bwana akitoa watu mapepo. Ninapotamka neno, mapepo yanaondoka katika maisha ya watu. Mnashuhudia, mnaona. Ninapotamka neno, waliofungwa wanafunguliwa. Katika jina la Yesu. Ninapotamka neno, sitamuki kwa uwezo wangu mimi, ninatamka kwa jina la Yesu, matendo makuu yanatendeka. Sia kufunguliwa, ninakutangazia kuachiliwa. Unapotazama channel hii, maisha yako yasiwe ya kawaida, mipango yako isiwe ya kawaida. Mpendwa, ni hasara kubwa kutembea na Yesu miaka yote ukisema namngojea tu akuje, mimi namngojea Yesu arudi tu alinyakue kanisa lake, lakini kwa mambo mengine yanatembea sawasawa, mambo yanafanyika, tunakula, tunavaa, tunaishi, tunafurahia matendo makuu ya Mungu. Hata kwako wewe haujamwamini Yesu, nataka nikuambie leo, muamini Yesu pia usamehewe dhambi zako. Acha kubeba mizigo mizito Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kazi yake Bwana Yesu ni kutubebea mizigo mizito na kutupumzisha. Wewe wacha kubeba mizigo mizito. Umebeba kansa, magonjwa, umebeba dhambi imekuja ndani yako, umebeba ukimwi, umebeba magonjwa ya laana ya mababa zenu, umebeba uovu wa kwenu, maisha yako yanaangamia, maisha yako yanateseka. Yesu amenituma kwako mchana wa leo, na mahali pote ulipo ameniambia niye nikuambie, hakuna lisilowezekana kwake. Unapofuatilia channel hii, maisha yako yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi anayeangalia mwanadamu na kuangalia na wewe, usijibebee. Maandiko yasema ya kwamba aaminiye na kubatishwa ataokoka, asiamini amekwisha hukumiwa. Sikiza nikuambie, wewe bado hujaamini, umekwisha hukumiwa. Maisha yako katika ufalme wa Mungu haupo kabisa, lakini wewe uliyeamini usikubali kutembea, Usikubali kutembea kwa kubahatisha. Usikubali kutembea kwa kubahatisha. Hapana, Yesu habahatishi. Yesu kile amesema amesema, na akisema atatenda anatenda, akisema anainua anainua, akisema anabariki anabariki. Na tunasoma habari ya baba yetu Ibrahimu, kila ahadi aliyomwahidi Mungu, Mungu alimutimishia. Ijapokuwa baba yetu Ibrahimu wakiwa na mama yetu Sara walifika mahali wakaenda kinyume na ahadi ya Bwana, wakapanga mpango wa kando, wakapata Ishmaeli. Oh my God! Lakini ijapokuwa walienda kinyume wakapata Ishmaeli, Ishmaeli alikuwa mawazo yao, Kuwa katika mawazo ya Mungu. Oh my God, walipanga wao, wala Mungu hakupanga na wao, ila Mungu alikumbuka neno lake alilomwapia Ibrahimu. Hakika Ibrahimu, kukubariki nitakubariki, na atakaye miliki mali yako, maisha yako, vitu vyako ni mtoto atakayetoka kiunoni mwake kupitia tumbo la Sara. Na kweli Mungu alitimisha neno lake kwa Sara. Ibrahimu alimpa mtoto, ijapokuwa walipanga mipango ya kando, Bwana alimhurumia. Sikiza nikwambie, Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa ahadi, na lolote ameahidi lazima atalitekeleza. Amesema ishara hizi zitaandamana nao waaminio, kwa jina langu watatoa mapepo. Tunafungua waliofungwa katika milango ya kifamilia, tunafungua waliokaliwa na nguvu za gizani. Yesu akasema ya kwamba oh my God, alikuja kuvunja kasi ya shetani. Mchana wa leo mahali ulipo, utakaposikiza video hii, Bwana na avunje laana zote, Bwana na avunje kasi ya shetani kwa maisha yako. Pale umekaliwa, achiliwa. Umekaliwa na magonjwa, umekaliwa na masetani ya kuondokea kwa jina la Yesu. Umekaliwa na magonjwa, magonjwa yako yanapona katika jina la Yesu. Wewe mahali ulipo, Bwana akujalie neema, Bwana akutetee, Bwana akupiganie, Bwana akukomboe. Yeyote utakayesikia oh my God video hii, Mungu wa mbingu na nchi anayekuangalia akujalie neema. Maandiko yasema ya kwamba mutakanyanga nge wala hawatadhuru, mutakunywa sumu wala haitawaua, wewe hautakufa. Pokea hii neema katika jina la Yesu. Ninatangaza, nimeshuhudia matendo makuu ya Mungu yakifanyika taifa la Kongo, yakifanyika Tanzania, nimeshuhudia yakifanyika Zambia na Burundi na mataifa mbalimbali. Nimekanyanga, nguvu za Mungu zimetembea na mimi maikoda, hata na wewe pia nakutangazia katika jina la Yesu. Ishara hizi na maajabu haya yaandamana na wewe popote ulipo, maana ni neno linasema ya kwamba na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, oh, watashika nyoka, haleluya, hata wakinywa sumu kitu ya kufisha akitawadhuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa. Ukisikia video hii mahali popote ulipo, kama wewe ni mgonjwa, weka mkono kwa tumbo lako, weka mkono kwa nafsi yako, weka kichwani pako, weka miguuni pako, popote unaumwa utapokea uponyaji, maana ni neno. Mungu nayemwamini kwa jina la Yesu analiheshimu neno lake hata kuliko jina lake. Akisema atatenda, atatenda. Na ndiyo maana mstari wa 20 amesema hivi: nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Yesu analolifuata sio wewe ama mimi unayehubiri. Yesu analifuata neno ili alithibitishe. Unaweza kuwa unajijua mimi kwa madhaifu yangu, unaweza kuwa unamjua mchungaji wako kwa madhaifu yake, unaweza jua watu wanaohubiri habari njema kwa madhaifu yao. Yesu afuatani nao. Yesu analifuata neno. Mungu maandiko asema ya kwamba akathibitisha lile neno kwa ishara na miujiza iliyofuatana nalo. Alikufuata Petero, maana Petero Pita alifika mahali akarejea nyuma, na wanafunzi wakamfuata, wakaenda kuvua samaki kinyume na maagizo walioagizwa na Bwana. Lakini mradi walinena neno, mradi walihubiri habari njema, Yesu alifuata hiyo. Na hata mimi ninapoongea mahali hapa leo na kutangazia kwa jina la Yesu, neno hili liandamana na wewe. Pokea uponyaji, pokea kazi, pokea ulinzi wa Bwana, pokea neema ya Bwana.
Katika jina la Yesu ninakufungua na vifungo vya kuzimu, ninakufungua na laana ya baba yako na mama yako, ninakufungua na uovu wa kwenu katika jina la Yesu. Oh my God, nasoma Biblia katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 7, maandiko husema ya kwamba Bwana huonea huruma watu elopu elopu, Bwana huwafariji, Bwana huwakomboa. Lakini kuna mahali anasema ya kwamba Bwana atakosa kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Anafuatisha uovu wake kwa watoto wake aliowazaa na kwa wana wao hata kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Huenda kuna laana inakuandama mpendwa, huenda kuna laana ya baba yako na mama yako inakuandama. Huo ni ujumbe naenda kuleta hivi karibuni. Huenda kuna laana inakuandama wewe. Naomba unifuate inbox. Hizo namba unaona hapo, njoo kwa WhatsApp utanipata, nitakufunza kutoka katika laana ya baba yako, laana ya mama, laana ya bibi ambaye ni manyinyanya yako na babu yako na vizazi vimepita, isikuwe na kufuata. Sikiza nikuambie, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yote yawezekana. Pona magonjwa ya kansa, pona diabetes, pona magonjwa ya sukari, pona magonjwa ya ukimwi, pona kwa jina la Yesu. Wewe unayeteswa na maadui, maadui zako watawanyike kwa njia saba, maana ni neno Bwana analifuata. Yesu anakupenda popote ulipo. Sionei haya injili mimi, maana injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani pia. Mtumishi wa Mungu Paulo mtume anasema ya kwamba sitaionea haya injili, maana ni uweza. Injili inayohubiri mahala hapa ni uweza uliotembea na watumishi Mungu wa Mungu kama vile akina Catherine Kuhlman, akina Martin Luther, watumishi wa Mungu tunaosikia habari zao walitingisa dunia. Natangaza kwa jina la Yesu, tunarudisha injili enzi za mitume, enzi za manabii waliotembea katika neema. Uamuzi unakuja katika maeneo yako. Ninakutumia sauti hii popote ulipo. Yesu akujalie neema, Yesu akukomboe. Amini injili leo. Injili ni uweza unaokuponya ukiwa kwa gari ukitembea, ukiwa kwa ndege unatembea safari yako, umelazwa hospitalini, nyumbani kwako hakuna chakula, maisha ni magumu kama vile yalivyo magumu leo Kenya. Njaa imetambaa kila mahali Kenya, ndani ya bara la Afrika wanadamu wanakufa njaa, wanyama wanakufa njaa. Sikizeni niwaambie, rejeeni kwa Mungu wetu, rejeeni kwa Injili ili Bwana alete mvua katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Mungu akubariki mtazamaji popote ulipo, nifuatilie, nitaendelea kuleta matokeo mbalimbali kama mnavyoona kwa skrini pale, mambo makubwa yanafanyika na Bwana anaenda kutenda. Nimetembea bara la Afrika kwa nguvu na uweza wa ishara, miujiza na maajabu. Nimeona Bwana akitenda, akifufua, akibadilisha maisha ya mwanadamu. Hata na kwako leo nimekutangazia kubadilishwa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea neema na kibali, pokea ulinzi wa Bwana. Unaposema ameni, miujiza, ishara, maajabu viandamane nawe katika jina la Yesu, amen. Mpendwa, popote ulipo, fuatilia ujumbe huu kila mara kwa mara. Kuwa mmoja wa kusababisha injili shonge, kuwa mmoja wa kutoa mali zake kwa hasi ya Bwana. Tuliona wakati wa corona mambo yakiharibika dunia nzima. Niliona watu wakitupa pesa kule Uingereza kwa mandirisha, hasina maana tena, maana walipoteza watu wao. Kumbe kuna mahali fedha inafika inakosa udhamana wowote. Toa mali yako kwa Mungu. Simama na huduma hii katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Simama na kasi ya Mungu na Bwana Mungu atapata kukubariki. Mungu akubariki popote ulipo, maisha yako yawe maisha ya baraka unapotoa mali zako kwa kasi ya Mungu.
Ni baraka kubwa, ni neema kubwa na ni ujasiri mkubwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki, Mungu akutende mema na neema iandamane nawe katika jina la Yesu. Na tuombe. Baba wa mbingu na nchi, nimembariki mtazamaji popote alipo, akiamini habari njema hii na iwe ya kwake katika jina la Yesu. Wapone magonjwa yao na maisha yao yakawe ya raha na amani, kwa jina la Baba, la Mwana, Mtakatifu nimebariki. Amen. Mungu awabariki. Amen.